Wale waliharibu uchumi wetu tumekubali, lakini kuna jambo moja, rais, hapa Njoro tutashindwa kusamehea. Wale wa jamaa walikuja hapa wakachochea Wakikuyu, wakawadanganya ati wewe ukichaguliwa rais watahamishwa hapa. Ni uongo, si uongo? Ni uongo, si uongo? Wakaenda kwa redio usiku, mambo ya uchochezi. Na sisi tulikuwa tumesema ya kwamba hapa Njoro Wakenya wote wakae kwa amani, na nikakuja hapa nikamhakikishia ya kwamba rais huyu wetu akichaguliwa, mtakaa na amani milele na milele. Na tangu huyu rais wetu achaguliwe mwezi 7 sasa, iko amani ama hakuna? Mimi nataka watu jamii zote hapa, Wakikuyu, Wakale, Waturkana, kila mtu mupendane, mupendane, hata muone, mupatie sisi watoto ya wa mchanganyiko. Mtafanya namna hiyo? Mtapangana hiyo maneno? Mtafanya namna hiyo? Kwa hivyo rais wetu tunataka kukuhakikishia tutarudi hapa Njoro mambo ya buses, na pia tutakuja hapa kwa mambo ya kuunganisha jamii, kwa sababu ile uchochezi ilikuwa hapa Njoro na Molo ilikuwa ni maneno ya ushetani ya kuchochea watu na kuwauzia uoga, na hiyo maneno imeisha. Sasa tuishi kwa amani, tupendane, tukae kama jamii. Tumekubaliana? Harambee! Ateke mundu kiu kiraugaga ati ndikigeithie, ndikigeithie. Eh? Ndikigeithie. Niĩ ndirĩ hau, niĩ ndirĩ hau, niĩ ndirĩ hau. Asanteni sana, Mungu awabariki.